Nani alifikiria hili? Nani aliwaza hili? Dakika ya pili ya mchezo. Tazama, Simba wanaandika bao hapa la uongozi. Simba wanaandika bao la uongozi. John Bocco na Tadeo Lwanga wakiwa wamebambanisha mpira ule kufuatia kona ambayo ilichongwa na Rally Bwalya kutoka mashariki ya uwanja na kuandika bao la kwanza mapema tu, asubuhi tu. Jwaneng Galaxy wanaruhusu nyavu zao kutikiswa. Mashabiki wachache ambao wamejitokeza uwanjani hapa wenye jezi zile za Tanzania, pasi ya shaka ama pasi na shaka ni wa Tanzania hawa, wakiwa wanashangilia kwa upole hivi. Pengine hii ni kutokana na goli lenyewe limepatikana mapema kabla hawajawaka na shamra shamra zijawa kubwa katika mchezo. Dakika ya tatu, Simba 1 Jwaneng Galaxy hajapata kitu. Ligi ya mabingwa barani Afrika. Takuja kumsikia Malcolm Zumbe hapo baadaye baadaye. Na mimi wacha nikujuze kikosi cha Simba ambacho kimeanza mchezo huu wa leo ikiwa tayari wana uongozi wa bao 1-0. Bao la Tadeo Lwanga. Naitakiwa uwe kidogo na jicho hivi la umakini uweze kufahamu ni nani ambaye kafunga lile bao, kwa sababu mguu wa Lwanga na Bocco wote walielekea katika mpira ule. Aishi Manula gorini, Shomari Kapombe, Inonga Baka, Seji Sultani, Pascal Wawa, Tadeo Lwanga, Hassan Dilunga, Sadio Kanouté, John Bocco, Rally Bwalya pamoja na Bernard Morrison. Katika bench Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Duncan Nyoni, Onyango Josh, Kennedy Juma, Meddie Kagere, Mzamiru Yasin Saidi, Duncan Nyoni pamoja na Peter Banda wakiwa wanasubiri umiliki wa mpira tena ni kwa Simba na mabikiza Mohamed Hussein yuko anagonga mtu kule kona. Yuko uwanjani hapa anafuatilia kabumbu hii. Maridadi sana ile, murwa kweli kweli. Ule ni uzalendo sasa unaitwa. Kama mlifikiri Watanzania waende katika mechi za Simba basi nikujuze tu. Ama mwana Yanga ama watu wa Yanga waende katika mechi za Simba basi nikujuze tu. Haya, inachongwa kona huko kwa ndani, anaondoka dropping ball ya hatari katika lango la John Bocco, leo anapiga shuti la goal! Hawa wataoga mengi. Kama ni hivi watayaoga mengi. Kama ni hivi watayaoga mengi. John Bocco, captain, team captain, captain fantastic, what a shoot, what a strike. Anaweka bao la pili hapa kwa upande wa Simba. Mpira wa kona ule uliochongwa na Bernard Morrison. Walinzi wakawa hawaelewi kufuatia kona fupi ile iliyochongwa na Bernard Morrison kumtafuta Rally Bwalya. Bwalya akachonga cross ndani kule, akadondoka katikati ya walinzi wa nne wa Jwaneng Galaxy. John Bocco akaikuta anaelelea hivi, akaitia shuti kaingia katika Waswana, hajapata kitu. Hawa watayakoga leo. Namna gani hapa? Mechi inaonekana kuwa rahisi hivi kwa upande wa Simba. Mapema tu hivi, asubuhi asubuhi tu hivi. Seji Sultani Pascal waona sana Bernard Morrison anapiga chenga kwa uzuri, anaondoka sasa mwanaume anapita katikati pale walinzi anakataliwa na Inyinyi nane. Inyinyi nane anaweka mpira mrefu mbele, kuna ruka juu Seji Sultani Pascal wanabambikiza tena Sadio Kanouté, mpira uko juu juu, kuna bado hajakaa chini. Unambamba mashariki ya uwanja, Shomari Kapombe na uwanja unatoka nje. Utarushwa. Simba ameanza hii game kwa ustadi wa hali ya juu, ni kama kuwasoma basi wale wasoma kwa uzuri. Cheza nyuma huku vijana wa Swana. Takutajia kikosi cha Jwaneng Galaxy. Kumekuwa na changamoto kidogo ya kupata majina yao sahihi. Malcolm Zumbe yupo anashughulikia. Ikishakuwa sawa basi utayapata majina yao yote. Pata kona hapa Jwaneng Galaxy. Kona hiyo nachongoroka magharibi ya uwanja. Niko kona ndani kule, kwenye toka katika tali ile bado Duncan Nyoni yule. Hano wabisa shuti kaimara hapa John Bocco Deba.
Tuliza kwa uzuri Rally Bwalya anapiga counter attack nzuri sasa. Bernard Morrison magharibi ya uwanja, yeye na beki mmoja. Bernard Morrison anachonganisha pasi ndani kule, anakosea hapa. Beki anagonga mpira ule kwenda kunasa mlinda mlango. Namna gani ile ilikuwa na counter attack nzuri ama shambulizi la kushtukiza nzuri kweli kweli. Pengine ingekuwa ni bao la tatu tunalitangaza hapa. Jwaneng Galaxy wanajipanga sasa, vijana wa Kiswana kutoka katika kitongoji ama wilaya ya Jwaneng, wilaya ambayo inaishi matajiri tu, ikiwa imezungukwa na utajiri ule wa dhahabu. Kwa takwimu ya mwaka ama kwa sensa ya mwaka 2015, wilaya ya Jwaneng ilikuwa na wakazi 13,621. Kati yao 3% tu walikuwa ni watu masikini, poverty, Waingereza wanaita hivyo. Imezaliwa 2014 ikiwa na miaka takriban 7 uhai wake tangu kuanzishwa kwa timu hii. Imeshinda ubingwa mara moja ligi kuu soka pale Botswana msimu wa 2019-20, lakini pia imeshiriki mara moja kombe la shirikisho barani Afrika 2018 ikiondolewa mapema kabisa katika hatua za awali na timu kutoka Malawi, kutoka Msumbiji kumradhi. Lakini hii ikiwa ni mara yao ya kwanza wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana mchezaji Keredilwe, mlinzi wa kati wa Jwaneng Galaxy ya Botswana, amekaa chini. Nikujuze tu hapa Tanzania ni saa 10, kwao ni saa 9. Kwa hiyo unaweza ukapata picha jua la saa 9 jua linachoma kwa namna gani. Kaa chini hivi, upepo pengine umekata. Mwenyewe yule anasema aligongwa na John Bocco. Anamtaja John Bocco kwamba alimgonga. Kabumbu bado amesimama, dakika ni ya 11, Simba 2 Jwaneng Galaxy 0. Keredilwe amesimama kipande cha mtu hivi. Hitimana Thierry yuko katika benchi la kiliongoza benchi la ufundi la Simba.